Karibu ndugu mtazamaji wangu katika kipindi chako pendwa cha Wanasayansi Huru, na leo ninapenda kukuelimisha kwa habari ya mambo yanayosababisha watu wengi wasiwe na tabia ya kwenda kucheki afya zao. Katika vipindi vilivyopita nimewahi kukuambia ya kwamba moja kati ya matibabu yaliyo bora kuliko matibabu yote na yenye gharama nafuu duniani kote ni kinga. Na wataalamu wote na wasomi wote wanasema ya kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Lakini unaweza ukashangaa kuona ya kwamba mahospitali yetu yamejaa wagonjwa wengi ambao wana magonjwa yanayoweza kuepukika kama wangekuwa na tabia ya kujikinga kabla hawajapata magonjwa hayo. Na mara ya mwisho nilikwambia habari ya gharama kubwa iliyopo katika kutibu magonjwa dhidi ya gharama ndogo ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kujikinga. Leo nimetamani tuweze kuelimishana, tuone ni vitu gani ambavyo vinawazuia watu kutafuta njia ya kucheki afya zao kama moja ya njia ya msingi sana ya kujikinga na magonjwa mbalimbali. Moja ya sababu ambayo inawafanya watu wengi wasiwe na tabia ya kucheki afya zao mara kwa mara, ikiwa ni njia mojawapo ya msingi ya kujikinga na magonjwa, ni pamoja na gharama. Watu wengi wanapokuja kwenye eneo la afya zao, waga hawaoni umuhimu wa kwenda kucheki afya zao. Hivyo wanapoambiwa gharama ya kwenda kucheki afya na wakati yeye anajiona ni mzima, anaona kama ni gharama ni kubwa sana. Kwa hiyo gharama zile zinamfanya asiweze kwenda kucheki afya yake. Lakini sababu ya pili ni watu kukosa uelewa au elimu, kwa sababu mara nyingi tumeona watu wengi wanaelimisha kuhusu kujikinga na magonjwa yale ambayo ni yako kwenye sera ya kitaifa kama ukimwi, malaria na magonjwa kama hayo. Lakini yako magonjwa ambayo kama kisukari, pressure, stroke, kansa ambayo nayo yanaweza mtu kujikinga. Lakini kwa sababu ya jamii yetu imekosa uelewa mpana kwa ajili ya mambo hayo, wameshindwa kuchukua hatua inayostahili. Na eneo hilo ninaweza kusema kwamba yako mapungufu makubwa kwenye mfumo wa afya, lakini zaidi sana pia kwenye mafundisho mengi ya udaktari, kwa sababu mkazo mkubwa unakuwa zaidi kwenye kutibu kuliko kukinga. Kwa mantiki hiyo, unaweza ukaona ya kwamba madaktari wanaweza kusomeshwa wakafika mpaka udaktari bingwa, ubobezi, na mwingine akawa ni profesa, lakini bado mkazo wake mkubwa na mtazamo wake unakuwa katika eneo la kutibu zaidi kuliko kinga. Na ndio maana sisi kama wanasayansi huru tumeona ni vyema tukajikita zaidi katika eneo la kukinga ili kuzuia mtu asianguke katika kuumwa na hatimaye kuingia katika gharama kubwa ambazo mwisho wa siku zinaweza kusababisha vile vyote ambavyo umevichuma na kuvidabikia katika muda wa maisha yako hapa duniani vikatumika kwa ajili ya kutibu. Maana tunajua ya kwamba wako watu wengi, wengine wameuza nyumba zao kwa sababu ya matibabu, wengine wameuza magari yao, wengine wameuza aseti zao nyingi ambazo zinawasaidia wao au na uzazi wao, watoto wao wanapokuwa hapa duniani. Lakini ugonjwa unapoingia unasababisha hasara kubwa. Lakini sababu ya tatu ambayo inawafanya watu wengi wasiende kucheki afya zao ni pamoja na mtazamo usio sahihi. Wako baadhi ya watu wana mtazamo usio sahihi kwamba labda magonjwa ni kwa ajili ya wazee tu. Lakini nataka nikwambie jambo moja, ugonjwa hausomi kitabu. Nikisema ugonjwa hausomi kitabu ni kwa sababu nataka nikwambie yako magonjwa ya wazee leo tunayaona vijana wanakuwa nayo, ni kwa sababu ya mabadiliko pia ya maisha. Staili za maisha zimebadilika. Kansa ambazo tulikuwa tunaziona kwa wazee, kisukari tulichokuwa tunaona kwa wazee, presha tulizokuwa tunaziona kwa wazee na magonjwa mengine mbalimbali ambayo tulikuwa tunayaona zamani kwa wazee, leo tunayaona kwa watoto na vijana. Kwa hiyo mtazamo wa watu kufikiria kwamba magonjwa ni kwa ajili ya wazee tu na wao ndio wanaopaswa kucheki afya na kwenda kuangalia afya zao ni mtazamo usio sahihi ambao umesababisha watu wengi leo kujikuta wanaingia katika kuumwa magonjwa ambayo kama wangekuwa na tabia ya kucheki afya zao mara kwa mara wasingeingia leo. Yuko mwimbaji mmoja mashuhuri anaitwa Professor Jay ambaye hivi karibuni aliweza kuzindua taasisi yake foundation kwa ajili ya kusaidia gharama kwa watu wanaopatwa na shida ya kufa figo. Ni miongoni mwa magonjwa ambayo sasa tunaona watu wa rika ya vijana chini ya miaka 50 wengi wamekuwa wakiugua magonjwa haya. Kwa hiyo msisitizo wangu ni kwamba mtazamo huo sio sahihi, bali tengeneza tabia ya kucheki afya zako mara kwa mara ili usije ukaingia katika magonjwa. Lakini sababu ya nne ambayo imesababisha watu wengi wasicheki afya zao ni pamoja na kukosa muda. Watu wengi wamekuwa na muda katika mambo mengi, mengine ya kijamii kama sherehe, mengine ya kimajukumu kama kazi, mengine hayana hata msingi sana, lakini wamewekeza muda wao katika mambo hayo ya starehe. Wanaenda kwenda disco, wanaenda kula, kunywa vitu, bia, lakini wanakosa muda kwa ajili ya kwenda kucheki afya zao. Wakiangalia mfumo wa hospitali zetu, uende upange foleni, uje kuonana na daktari, baadaye uende uandikiwe vipimo, uende maabara upange foleni, uanze kuchukuliwa vipimo, usubiri majibu. Kwa hiyo wenyewe wanaona ni upotevu mkubwa wa muda, na kwa sababu anajiona yuko mzima, basi anaona ni mara kumi atumie muda huo kwa mambo mengine kuliko kutumia muda kwa kucheki afya zao. Kwa hiyo ni moja kati ya sababu kubwa sana hasa katika maeneo ya mijini kwamba muda umekuwa ni shida. Lakini sababu nyingine ya tano ni pamoja na watu kutokuwa na imani na baadhi ya hospitali. Nasema hivyo kwa sababu watu wengi wako karibu na hospitali. Wakati mwingine unaweza ukawa karibu na hospitali ya zahanati au kituo cha afya, lakini watu wengi wamekosa kuziamini hospitali hizi na vituo vya afya na zahanati hizi, mpaka wanataka wakatibiwe katika hospitali kubwa za rufaa, jambo ambalo linawafanya washindwe kuwa na tabia nzuri ya kucheki afya zao mara kwa mara. Ninachotamani nikuelekeze ni kwamba tunachoangalia sio level ya kituo cha afya usichokiamini, bali ni aina ya wataalamu wanaotoa hizo huduma ndicho kina maana zaidi. Kwa hiyo jambo hilo nimetamani nikueleze ili uweze kujenga uaminifu katika vituo hivyo. Lakini sababu ya sita ni kwamba watu wengi wamekuwa na tamaduni na imani ambazo zimeathiri mitazamo yao juu ya kwenda kwenye kucheki afya zao. Ziko baadhi ya imani na ziko baadhi ya tamaduni na mila katika makabila mbalimbali ambazo zinawafanya watu Wajikite zaidi katika imani, lakini wajikute ya kwamba hawana tena nafasi ya kwenda kucheki afya zao. Baadhi ya hizi imani na baadhi ya mila na desturi imekuwa ni kigezo na jambo ambalo linazuia watu wengi kwenda kucheki na kutazama afya zao kama njia moja ya msingi sana ya kujikinga na maradhi. Lakini sababu nyingine ya saba ni pamoja na usiri. Nikisema usiri ni kwamba watu wengi kutokana na historia zao za nyuma wamekuwa wanajinyanyapaa wenyewe. Wanaanza kuwa na usiri, wanajua ya kwamba nikienda kucheki afya yangu labda majibu yatakapotoka, taarifa zile zinaweza zikawafikia au zikazagaa. Kwa sababu ya kutaka usiri juu ya afya yake, wakati mwingine anashindwa kuamini hata wataalamu wa afya. Najaribu kukwambia kwamba, jaribu kufahamu ya kwamba mdaktari au muuguzi hana maslahi yoyote kwa kutaja siri za matibabu na majibu yako. Kwa hiyo jenga uaminifu kwa ajili ya watu wa afya ili uweze kuwa na uwanja mpana wa kucheki afya yako pasipo kuwa na vikwazo vyovyote. Sababu nyingine inayosababisha watu wasicheki afya zao ni pamoja na watu kutokuwa tayari kupokea taarifa mbaya. Nasema hivi kwa sababu watu wengi wanasema ya kwamba hivi nikienda hospitali alafu nikakutwa nina ugonjwa fulani itakuwaje? Kwa sababu ya ile hofu ya kutotaka kupokea taarifa mbaya, mtu huyu anajizuia kwenda kucheki afya zake, na mwisho wa siku yuko tayari kukutwa na ugonjwa ukiwa tayari umeenea mwili mzima na hakuna matibabu, kuliko kwenda kucheki afya zake. Anasema ni bora nikaendelea kuishi na afya na furaha kuliko kusikia taarifa mbaya alafu baadaye nikaanza kuumwa zaidi. Nachotamani nikwambie ni kwamba tabia hiyo itakufikisha kwenye matatizo makubwa ya kiafya na kupoteza maisha yako mapema, kwa sababu wote waliofanikiwa katika eneo la afya wengi wamekuwa na tabia ya kucheki afya zao, na faida ipo ni kwamba pale unapogundulika katika hatua za awali ugonjwa unapoanza, ni rahisi kwako kutibiwa kuliko ukaja kuambiwa wakati dalili zimeanza. Magonjwa mengi ambayo unakuta dalili imeanza kwenye mwili wako ndio anaenda kutafuta matibabu au ushauri wa daktari. Magonjwa hayo mara nyingi yanakuwa tayari yamekwisha kuenea sehemu kubwa ya mwili, kwa hiyo hata matibabu yake yanakuwa ni ya kubahatisha zaidi katika kurudisha afya ya mgonjwa. Kwa hiyo nikuombe usiwe na tabia ya kuogopa kupokea taarifa mbaya, ila ujue ya kwamba iko faida utakapogundulika katika hatua za awali ili uweze kutibiwa. Sababu ya tisa ni uzoefu mbaya alionao mtu katika kupatiwa matibabu. Ni kweli wako baadhi ya watumishi wa afya ambao wanaweza wakawa na kauli mbaya au ukapata huduma mbaya, huduma hiyo ikakufanya ukawa na uzoefu mbaya kwa ajili ya huduma za afya, jambo ambalo limewafanya watu wengine wajizuie kwenda kucheki afya wakiogopa huduma mbaya au majibu mabaya ambayo watapewa na watoa huduma. Ni kuombe jambo moja, tunachoangalia hapa ni faida unayoipata dhidi ya uzoefu ulionao. Lazima ujue ya kwamba daktari au muuguzi au mtu wa afya yoyote, huduma ya afya yote ambaye alikuembarrass ukakosa kuwa na amani au alikupa huduma mbaya, Isiwe ndio sababu ya kukosa huduma hii ya kucheki afya zako mara kwa mara. Wako wengine ambao wanaweza ukawakuta wakawa na kauli nzuri na wakakuhudumia vizuri. Kwa hiyo nikuombe pia kujaribu kushinda sababu hiyo. Lakini sababu ya 10 ni kukosa dalili. Watu wengi hawaoni kama ni jambo la msingi kwenda kucheki afya zao kwa sababu wameamka, wameshinda, wamelala salama kila siku. Uko usemi mmoja unasema kila siku sio Jumatatu. Ni kwamba kuamka salama, kushinda salama na kulala salama na kutokuwa na dalili yoyote haimaanishi ya kwamba upo salama. Wakati mwingine yako magonjwa yanaendelea kujijenga taratibu taratibu ndani yako, ambayo ungeyawahi mapema kwa kucheki afya zako yangekusaidia wewe kutibiwa na kupona kabisa. Nimewahi kutoa mfano wa ugonjwa wa kansa ambao unaweza ukagundulika ukiwa bado kauvimbe kadogo, dalili hamna kabisa, lakini mpaka unakuja kusikia dalili ni kwamba ugonjwa ule umekuwa mkubwa na uvimbe umeshakuwa umesambaa. Lakini yako magonjwa mengi ambayo utapata faida kama utacheki afya, haijalishi unayo dalili au hauna dalili. Kwa mfano, kuwa na mafuta mengi ndani ya damu kama cholesterol ni jambo ambalo huwezi kulipata dalili yake. Siku ukija kupata dalili, na maana ni stroke, umesha paralyze, alafu daktari anakuambia kwamba ulikuwa na mafuta mengi kwenye damu yako. Au wakati mwingine unaanza kupata pressure, wakati ungeenda kwa daktari kucheki afya zako, angekwambia kwa sasa tunaona uzito wako umeanza kuongezeka, kwa hiyo upo katika hatari kadha wa kadha kupata magonjwa yafuatayo. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba kigezo kwamba hauna dalili yoyote ya ugonjwa haikupi wewe uhalali wa kusema kwamba hauumwi wala hamna ugonjwa unaendelea ndani yako, bali kwenda kucheki afya yako na kujua mwenendo wa mfumo wako wa mwili kiafya utakusaidia wewe kutibiwa na kushauriwa vizuri zaidi na kwa ufasaha zaidi. Asante ndugu mtazamaji wangu kwa muda wako, nami naamini ya kwamba kipindi hiki kimekuwa cha faida sana kwako wewe, lakini pia ningetamani ushare ujumbe huu kwa watu wengi ili tuweze kusaidia jamii yetu kujikinga na magonjwa zaidi kuliko kusubiri magonjwa haya yakatokea katika miili yetu na hatimaye tukashindwa kugharamia gharama kubwa ya matibabu. Niombe usiache kusubscribe channel yetu ili tuweze kupata viewer wengi na lengo letu la kuelimisha jamii likapata kutimia. Mpaka wakati ujao, ni mimi daktari wako Silas Kishauri. Pia unaweza kutufuatilia.